Aise, mambo vipi? Mi naitwa Tovuti. Leo nimeona nigusie kwenye topic ambayo of course inaendelea sasa hivi duniani na ni topic ya kisiasa ya kivita kati ya Iran, Israel na Marekani. Sasa nilikuwa naangalia angalia mtandaoni, naona watu wengi wanakuwa wanajadili kitu, lakini watu wengi wanakuwa hawana ile taarifa sahihi. Umeona? Kwa hiyo nimeona bora nifanye hii kitu kama inaweza ikakuequip wewe kidogo ukaweza kwenda kubishana na watu kwenye kijiwe ukiwa na taarifa, basi itakuwa poa. Kwa hiyo nimefanya research kidogo, ndo nimekuja kuzungumzia hii vita. Na hii vita nataka ujue tu kwamba sio vita, yani sio vita ile ya kwamba ilianza jana au wiki iliyopita, sio wiki, sio vita ambayo ni ya muda mfupi, ni vita ambayo imekuwa ikipikika au ikiendelea kwa miongo kadhaa sasa hivi. Ni vita ambayo inahusiana na mapinduzi, itikadi za kisiasa, umeona, siasa za kimataifa, hofu za silaha za nuclear na vitu vingine vingi vingi vingi, umeona. Nitaanza na historia fupi ya Iran ili uweze kuielewa Iran yenyewe. Nitakuja nitaelezea mapinduzi yale yaliyotokea. Kuna mapinduzi yalitokea mwaka 1979 ambao ndo akatokea huyu Ayatollah ambaye tunamfahamu. Nitazungumzia jinsi Iran ilivyojenga nguvu zake kupitia makundi ambayo kwa Kiingereza wanaita proxies kama Hezbollah na Hamas. Nitazungumzia suala la hizi mabomu ya nuclear au tuseme programu ya nuclear ambayo ilikuwa inaendelea nchini Iran. Nitazungumzia kauli mbalimbali za Benjamin Netanyahu ambazo amekuwa akiziongea kwa miaka mingi, ambazo zimekuwa pia ni mmoja kati ya mjadala ambao unaendelea kwamba labda zilihinti sababu ya hii vita. Taelezea kwa nini, je, ni kweli kwamba Iran ilikuwa karibu na kutengeneza hivyo hayo mabomu ya nuclear kama ambavyo inatajwa. Hii vita ya sasa hivi ilianza vipi? Kuna ushawishi wote ambao labda tuseme Marekani iliuleta au ilikuwa ni otherwise kwamba Waisraeli ndio waliishawishi Marekani kuingia kwenye hii vita? Na pia kuna vitu vingi ambavyo vinazungumziwa. Kwa mfano, je, haya mafaili ya Epstein haya ambayo tumejua kwamba Marekani amekuwa akileta balaa kubwa. Wapo ambao wanasema mbona tukiona ilivyokuwa Venezuela, yani mafaili yalivyokuwa yanakaribia kutoka ikatokea vita Venezuela. Unaona, kwa hiyo wengine wanawahi kuconclude kwamba labda inawezekana na hapa ni situation hiyo hiyo kwamba kuna ile kukava mafaili ya Epstein. Je, kuna ukweli kwenye hiyo au vipi? Kwa hiyo ndo hivyo vitu ambavyo nimepanga kuvikava siku ya leo. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi ni Tovuti na hii ni Mambo Vipi kama kawaida. Stay with me, sikiliza. Sasa kwa kuanza, ngoja nianze na historia fupi ya Iran. Historia fupi ya Iran ilivyokuwa mwanzo na hadi ikafikia hayo mapinduzi, na hayo mapinduzi yakaitengeneza Iran mpya ambayo sasa ndio Iran ambayo unaifahamu sasa hivi hadi hatua ilipofikia kabla hawajapigwa mabomu. Iran ya zamani kama ukiangalia vitabu au na historia yake utagundua kwamba ilikuwa inaitwa Persia. Watu wa Iran wanaitwa wa Persia, na ilikuwa ni mmoja kati ya falme, yani ilikuwa ni nchi ya kifalme na ilikuwa ni moja kati ya falme ambazo zina nguvu tu duniani, nguvu kubwa tu. Na ile Iran sasa ya kipindi kile Persia ambayo tunaizungumzia ilikuja baadaye ikabadilika na kuwa Iran ya sasa hivi baada ya yule mfalme ambaye alikuwepo mwanzo, alikuwa anaitwa Mohammad Reza, kupinduliwa. Alipinduliwa kwa sababu gani? Alipinduliwa kwa sababu wanasema kwamba alikuwa yuko karibu sana na Marekani. Kumbuka Iran ya kipindi hicho ilikuwa ndio ina ukaribu na Marekani, lakini pia ilikuwa ina ukaribu na mataifa ya Magharibi, na ilikuwa inaenda, ile nchi inaenda katika utamaduni au tuseme ilikuwa inafuata mfumo fulani wa kisekula au tuseme mfumo fulani wa modernization ambao ni kwamba walikuwa wanataka kuimodernize nchi kwa haraka. Umeona? Na ukiangalia hivyo ni vitu vimetokea kwa nchi zingine za karibu za pale. Ukiangalia UAE, ukiangalia Bahrain, wapi wapi, zote zimefuata hizo, zimekuwa modernized, lakini Iran yenyewe ilikuwa inaenda kwa haraka na ilikuwa, yani kama mambo yangeenda alivyokuwa ingekuwa iko mbele ya hizi nchi zingine. Lakini ndani ya ile Iran yenyewe kukaa sasa watu na hasira, kwa sababu watu wakaona kama vile wanapoteza utamaduni wao, wanapoteza ile misingi yao, unaona, misingi na dini zao na dini yao ya Kiislamu. Sasa group ambao ni Waislamu. Kumbuka Irani wapo Wakristo pia wengi tu. Lakini sasa wale waliokuwa wanahisi wanapoteza hiyo ndo wakafanya hiyo kujumlisha na tuhuma za kwamba kuna ukandamizaji na vitu kama hivyo, wakaleta mapinduzi kwamba hawataki utegemezi kwa nchi ya Marekani, Kwa hiyo sasa ile mwaka 1979 ndo kukatokea mapinduzi makubwa sana, unaona, Iran yakawa yanaitwa mapinduzi ya Islamic Revolution, Iranian Islamic Revolution. Kwa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Kiongozi sasa wa hayo mapinduzi alikuwa ndo mzee mmoja hivi alikuwa anaitwa Ruhollah Khomeini. Sikiliza kwa makini hapo kwa sababu jina lake la mwisho linafanana kidogo na huyu aliyefariki juzi. Sasa yeye huyu ilikuwaje? Yeye mwenyewe kwanza alikuwa ametoka, hakuwepo Iran, unaona, katika ile kipindi kile cha ambacho alikuwa anaona kama kulikuwa na ubaguzi, aliondoka alienda mafichoni. Unaona, baada hapo sasa akarudi, alipotoka huko uhamishoni akarudi sasa ndo wakaleta mapinduzi, wakaipindua ile serikali ya kifalme na ikaenda sasa ikaitwa Islamic Republic of Iran. Hapo sasa ndo mfumo sasa ukaanza, mfumo ambao uko hadi sasa hivi, ambao kwamba kuna supreme leader na anakuwa na mamlaka makubwa zaidi kuliko rais. Na kitu walichofanya ni kwamba yani walichukua yale mazuri ya ufalme wakachanganya na yale ambao waliona kwamba wanataka kubadilisha, umeona. Kwa hiyo sasa ndo wakamweka ubwana Khomeini akakaa akaongoza kidogo, baadaye akaja akafariki. Baada ya kufariki sasa ndio nafasi yake akapewa Ali Khamenei ambaye sasa ndo huyu ambaye tunamjua sasa hivi hadi aliyefariki hapo juu. Sasa kipindi cha huyu ambaye amefariki sasa hivi, kiongozi wa sasa hivi, ndio wakati yuko kwenye power ndo kiongozi ambaye tuseme ule uhasama na Israel pamoja na Marekani umekuwa kwa kiasi kikubwa wakati akiwa yuko anaongoza. Sasa Iran ilikuwaje? Wewe unaweza kujiuliza mbona vita, unasema vita hii imeanza, ilikuwa inaendelea. Hii vita ilikuwa inaendelea kwa maana hii. Ilikuwa sio moja kwa moja kwamba kuna mabomu yanatoka Iran yanaenda Israel au the other way around. Ni kwamba Iran walikuwa wana makundi ambayo yanaitwa kama proxy kwa Kiingereza, ambao haya makundi yalikuwa yanapigana on behalf, yanapigana yani kwa niaba ya Iran. Na haya makundi ndo kama makundi kama ushawaisikia Hezbollah, kuna makundi kama ya Wahuthi, kuna makundi kama ya Hamas na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yale makundi yanapigana kwa niaba ya Iran. Kwa hiyo muda wote huo baada ya yale mapinduzi hakujawahi kuaga na shambulio la moja kwa moja la Iran kwenda kuishambulia Israel. Hajawahi kuwepo. Ila ilikuwa ni baada yake sasa ikawa inatumika huu mkakati wa proxy ambao sasa Hezbollah ambao au Hezbollah wako Lebanon wanatuma makombora, umeona. Kwa hiyo inatokea vita kidogo kati ya Israel na Hezbollah, boom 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 boom. Hii kundi la Hezbollah lilianzishwa mwaka 1980 na lenyewe lilianzishwa kwa msaada wa Iran. Yaani kuanzia ile mwanzo wa kuanzishwa kundi hadi lilipofikia. Iran pia ilisaidia, kuna makundi kama Hamas huko Gaza. Kwa hiyo Hamas ilisaidiwa kuanzishwa na hadi baadaye ikaja ikawa inashika na kuongoza Gaza. Kwa hiyo sasa ile ikawa ni kama ndo sehemu ambayo kama Iran na Israel wanakutana moja kwa moja, ila hawakutani moja kwa moja, wanakutana kwa kupitia makundi mbalimbali. Sasa Iran ikawa inawezesha vipi haya makundi? Na kulikuwa na namna nyingi ambayo ilikuwa inawezesha haya makundi. Na hata serikali yenyewe ya Iran wala haijai kubisha kwamba haya makundi hayawezeshi. Ninachosema ni kwamba sisi tunawasaidia, wanapigana vita wanayoiamini. Kwa hiyo ni kama vile wakawa wanatolea mfano, ni kama vile ambavyo yani unampa mtu anasema anataka kupigana na umasikini, unamsaidia. Kwa hiyo wewe ni mchango wako tu hivi. Lakini wenyewe walikuwa wanawasaidia kwanza kifedha, walikuwa wanawasaidia kwenye mafunzo yale ya kijeshi kabisa kwamba bana hivi na hivi na hivi, kuwa tayari kupigana. Kwa hiyo wakawa wanawasaidia kwa kuwaletea silaha. Kama unakumbuka zimekamatwa kamatwa meli nyingi sana, kwa mfano zikipeleka silaha Gaza, zikipelekwa silaha sehemu tofauti tofauti. Wakawa wanawasaidia katika teknolojia ya makombora, kuwafundisha jinsi ya kutengeneza makombora na vitu kama hivyo, lakini pia kuwapelekea makombora yenyewe kama makombora. Na kwa miaka mingi sasa Israel imekuwa ikipambana na haya makundi, umeona, lakini nyuma yao kuna Iran. Kwa hiyo ilikuwa kama vile haijatajwa vita ya moja kwa moja Iran na Israel, lakini ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo kwa namna fulani ndio maana nimesema hii vita imekuwepo muda mrefu, umeona, japokuwa sio vita ya uso kwa uso. Na kama tulivyosema, Iran alikuwa pia, Iran walikuwa wako karibu sana na China, walikuwa wako karibu sana na Urusi. Kama umefuatilia vita ya Ukraine utaona hapa kumekuwa na ukaribu pia. Na Israel kama ambavyo tunajua nyuma yake kuna Marekani.
Sasa Iran, nguvu ya taifa lile la Iran ilikuwaje? Ni kwamba Iran baada ya kutoka pale wakaja wakagundua kwamba kama kila mtu ambavyo aligundua mwanzoni, hakikisha una mabomu ya kutosha, umeona, hakikisha una mbinu nyingi za kivita. Na Iran walikuwa wa kwanza kabisa watu kati ya nchi za kwanza kwanza kuwekeza kwenye hizi wanaita ballistic missiles. Yani ni mabomu fulani hivi ambayo yanabeba, yani ballistic missile ni missile fulani hivi ambayo ni mbomu fulani mkubwa kama basi, yani kama basi la mwendo kasi unavyoliona vile, bomu moja hilo. Na cruise missiles ni haya ni mabomu ambayo yani yanasafiri umbali mrefu kweli, yani kama unavyofahamu kwenye ndege mkifika sehemu mna cruise, yani unabaki kwenye height fulani una cruise. Ndio haya mabomu kwamba linaweza likakaa angani kwa muda mrefu, linaenda hadi linavyoenda kupiga target. Lakini sasa Iran wakaja kuwa wazuri sana kwenye kutengeneza drones, umeona? Na drones, kwa sababu drones unavyotengeneza ni kama kindege fulani hivi ambacho hakina abiria, kinajiendesha chenyewe, kwa hiyo kinakuwa kina propeller, kwa hiyo unaweza ukakituma umbali mrefu, yani kinaenda hadi kinapiga target ambayo umekituma, unaona? Wanaviita suicide drones kwa sababu vinaenda kujitoa mwanga, unaona? Sasa katika hii teknolojia ya drone ikawa Iran ikawa iko vizuri sana hadi nchi nyingine zote zikawa zinahofia, kwa sababu Iran walikuwa wanazalisha sana drones kwa nyingi, hadi imeenda kusaidia, kama ulisikia kwenye taarifa za habari, waliwasaidia sana Warusi katika vita yao na Ukraine, unaona? Kwa hiyo ikaifanya sasa ili jeshi la Iran kwamba watu waseme ili jeshi, yani unajua kwa Kiingereza wanaita formidable, yani kwamba watu waseme sasa ili jeshi kweli ni noma, unaona? Sasa baada ya hivyo na wenyewe Waisraeli kwamba wakaona bana haina shida, kwa sababu jamaa wana mabomu haya na wanaweza wakafanya vitu kama hivi. Israel wakawa wanajua muda wote wanaweza wakadondoshewa haya mabomu. Kwa wakaekeza kwenye kitu kimoja kinaitwa Iron Dome. Ni kama mwamvuli fulani hivi wa kiteknolojia, sio mwamvuli kabisa, lakini mwamvuli wa kiteknolojia ambao unaifunika Israel. Kwa maana kwamba kama mabomu yanakuja, kuna wanayadetect, alafu kuna vibomu vidogo ambavyo vinarushwa vinaenda kulipua yale mabomu makubwa angani. Kwa ni mwamvuli fulani hivi. Kwa hiyo wakawekeza pia sana kwenye intelijensia, wakawa wazuri sana kujua kila kitu kinachoendelea katika nchi fulani. Kwa hiyo wakitaka kujua kama wewe unazingua, wakitaka kukufuatilia, yani kupata intelijensia zao, walikuwa wazuri sana. Na wakawa wazuri sana kwenye cyber warfare ambao ni vita ya kielektroniki, unaona? Ambao sasa na Iran na wenyewe wakawa pia wazuri. Kwa hiyo yani wote wakawa wanakuwa better, lakini mwisho wa siku ni kwamba Israel walikuwa wazuri zaidi katika ukifuatilia kwa undani katika hivyo vitu, umeona? Sasa hii ikawa ni kwamba sawa hizi missiles na nini na nini, lakini ilikuwa haiko, ni kama sio kitu kinatosha kuifanya Israel iende ku attack. Kwa sababu kumbuka Israel wako nyuma yao wako Wamarekani. Wamarekani pia, Marekani kwao kuna siasa inaendelea. Kwa kila kitu kinachofanyika inabidi uhakikishe kwamba bungeni kitapitishwa au kitafanya hivi na hivi, kwa sababu hela nyingi za jeshi la Israel zinatoka kule. Kwa hiyo ilikuwa inabidi pia ili mambo yaende sawa kisiasa kule. Kwa hiyo Israel muda wote walikuwa wanatafuta kujaribu kuambia Wamarekani kwamba bana, tunataka tupige sasa hivi ili mtupe mabomu ili mtusaidie. Sasa Wamarekani wanauliza kwa sababu gani? Sasa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa miaka mingi toka miaka ya 90 anasema kwamba bana, baada ya wiki moja hawa jamaa watakuwa na bomu la nuclear, baada ya mwezi mmoja. Lakini imepita miaka na miaka yani. Unaona, Iran wanasema iko karibu kupata bomu la nuclear, lakini mabomu hayaonekani. Kwa ikawa watu wengine wanawafanya wajiuliza, huyu jamaa mbona kama anadanganya hivi? Kwa sababu na wengi wametoka kama Marekani, unajua imetoka kwenye vita ya Iraq, ambayo nao pia sababu zake zilikuja kugundulika ni za uongo, nazo zilikuwa zinahusiana hivi hivi na mabomu na kwamba na silaha za mass destruction na nini, ikaja ikaonekana ni uongo. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana kuiuza hii story Washington, ambako ndo Wamarekani wako. Lakini sasa hiyo story imekuwa ikiendelea hadi hivi recently, ambako yani Netanyahu bado anaendelea kuisema hiyo kitu. Umeona, bado miaka michache, bado miezi michache, bado wiki tu na kitu kama hicho. Sasa baadaye ndo juzi juzi hapa alitoa tena hotuba kwenye Umoja wa Mataifa, anaonyesha hadi michoro ya bomu na nini na nini, ili kuweza kuwashawishi wanaomuunga mkono waweze kumuunga mkono kwenda kuipiga Iran. Unaona? Je, hiyo ni kitu sahihi kufanya au yuko sahihi, alikuwa yuko sahihi, au kama kulikuwa na uongo itakuwaje? Lakini hiyo ni mambo ya Wamarekani wenyewe kudili nayo. Umeona, si hatuuzo. Sisi sasa hivi kuna vita sasa.
Sasa tunataka tujue tu nini kinaendelea, na sio kwamba tunaweza kufanya chochote. Hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo anyway, sasa ukweli wa hii nuclear program ni upi? Ukweli wa nuclear program, nchi nyingi, yani ilivyogundulika issue ya nuclear, nchi nyingi zilikimbilia yani pa kwa sababu nuclear kwanza ukiachana na ile mabomu na nini, ni energy source ambayo ni cheap, ni kitu ambayo unaweza ukazalisha energy kwa bei rahisi. Kwa nchi nyingi ziliingia katika hii, na sasa nyingine zikaingia kwenye mabomu na vitu kama hivyo. Iran na yenyewe ilianzaga zamani sana, lakini ilikuwa haijafikia kwenye hatua ya mabomu, umeona. Wamarekani sasa baadaye jinsi ilivyogundulika madhara, ukubwa wa madhara ya haya mabomu na jinsi ambavyo sasa Israel walikuwa wanahofia kwamba jamaa wakipata tu mabomu watayatumia hawa kwetu, ikabidi sasa ndio ikajaga ule makubaliano sasa kwamba na mwaka 2015 Marekani pamoja na Iran wakakubaliana kwamba bana wewe sikiza, kwa sababu walikuwa wameweka ma sanction kibao, sasa ili tukuondoe sanction, sign mkataba ulikuwa unaitwa JCPOA, na ambayo ilikuwa ni makubaliano ya kwamba bana utazalisha uranium kwa ajili ya kuzalisha umeme na vitu vingine, lakini hautazalisha sana hadi kufikia kiwango cha kutengeneza bomu. Kwa hiyo hayo makubaliano yakafikiwa fresh, umeona. Lakini mwaka 2018 alivyoingia nani Donald Trump, akaenda akafuta hayo makubaliano, kwa hiyo akajiondoa kwenye hayo makubaliano. Umeona? Kwa hiyo makubaliano aka Kushner. Baada hapo sasa Iran ikasema kwamba bana, kwa sababu mmejiondoa, sisi hatutakiwi tena tuanze kucomply na vitu kama hivyo na nini na nini. Kwa hiyo kitu tunachofanya sisi sasa hivi tunaanza kuendelea kuzalisha. Kwa hiyo walikuwa wame enrich hadi imefikia 60% ya yale madini ambayo ndio yanaweza yakazalisha mabomu. Sasa kwa sababu yamefikia 60%, ili uweze kuzalisha bomu unatakiwa uwe na 90%, above, wanasema above 90. Kwa 90% ndio unaweza kuzalisha bomu. Kwa hiyo sasa ndio ikawa sasa hapo ni kwamba je, ni kweli Israel wanasema jamaa wanakaribia, lakini hao wanasema hajakaribia. Sasa ndio ikatokea kwamba yakaenda kupigwa mabomu kama uliangalia juzi juzi hapo, yakapigwa mabomu kwenye sehemu hizo wanaita nuclear facilities. Unaona, na Wamarekani wakawa wanasema wameshaimaliza hiyo nanili hiyo program imeisha na vitu kama hivyo. Lakini sasa cha ajabu imekuja bado kitu inaendelea, na watu ndio wengine wanajiuliza kwamba sasa kama mlisema mmemaliza, walitumia neno obliterate, inakuwaje tena sasa hivi tu miezi 6 baadaye mnasema hivi, wakati hii ni kitu haiwezekani kama ukitumia neno kwamba umeimaliza, maanake haiwezi kutengenezeka. Kama waliweza kuitengeneza kwa miaka 40, hawezi wakaitengeneza tena kwa miezi 6. Kwa hiyo maswali yako mengi hapa, lakini ndio ikafikia hatua hiyo. Kufikia hatua hiyo sasa, kuna ambao wakasema kwamba bana, hapa Israel hawezi wakaridhika, kwa sababu Netanyahu yani yeye lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwaondoa wakina Ayatollah, yani kuwaondoa, ikiwezekana kuwaua na kuwaondoa kabisa, umeona, ambao wanaita regime change, yani kubadilisha serikali ya Iran, umeona. Sasa vita ikatokeaje sasa? Ndio sasa ile papa baada ya miaka hivyo hizo covert operations ambazo walikuwa wanafanya operations za chini chini, mara huyu anauawa kiongozi, mara inafanywa cyber attacks, mara inafanywa nini, tension ikawa inapanda, tension imepanda imepanda hadi imefikia ndio hivyo sasa tension ilipofikia kwamba fever pitch, si ndio? Mashambulizi yale ya mwanzo yale yakatokea, na umeona, na Iran ikajibujibu, umeona baadaye. Lakini sasa Iran walipigwa sana, kuna kipindi walikuwa kama wamezembea hivi, defense zao ile wanaita air defense kwa ajili ya kuzuia ndege na nini na nini na nini. Waisraeli walienda kwanza walizishambulia zote. Kwa hiyo sasa anga ya Iran imekuwa ni anga ambayo watu wengine wanaweza wakaja na ndege zao na kushambulia na kuondoka bila kuhofia, unaona. Kwa ndo maana hivi juzi kati yakaanza mashambulizi ya moja kwa moja ya Israel kwa Iran, kwa sababu Israel kwa anatuma tu ndege zake zinaenda zinashusha mabomu zinarudi, na ndo hapo sasa na Marekani wakaingilia upande wa Israel, unaona. Sasa swali linakuja, je, ni Netanyahu alimshawishi Trump ili kuingiza Marekani kwenye hii vita? Wapo ambao wanakubali, wapo ambao wanabisha. Je, Marekani ilikuwa tayari muda mrefu au walikuwa wanasubiri tu opportunity? Wapo wanaobisha, wapo wanaokubali. Sasa na hii kumekuwa na maswali mengi sana, kwa sababu hata ile lengo la hii vita imekuwa haieleweki. Je, ilikuwa ni deterrence, kusema kwamba tu kuwatisha? Lakini ukisikiliza, kama umesikiliza habari hivi karibuni, utaona kila kiongozi wa Marekani anatoa sababu ambayo ni tofauti na ya mwingine. Yaani watu wanasema kwamba sasa hapa lengo ni lipi? Kwa sababu wanahofia pia wapiga kura kuja kuwaadhibu, kwa sababu wapiga kura bado wana kumbukumbu Ya kudanganywa katika vita ya Iraq. Umeona? Kwa kama walidanganywa pale hawataki kudanganywa tena. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu vinaendaenda. Kwa hiyo sasa ukikuta wale wapinzani wa Trump ndo wanasema kabisa bana, huyu bana kwa sababu ya haya mafaili haya ndo maana anatupeleka kwenye vita. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na sababu zake za kutaka kuipinga hii vita. Umeona? Na wataalamu wengi wanasema kwamba ile shambulio, unaona, linaweza kuifanya Irani, wengine wanasema kwamba inaweza kufanya Irani sasa itengeneze, ijiongeze jitihada katika kutengeneza bomu kwa haraka. Kwa sababu gani? Washajua kwamba bana, sasa sisi hali yetu mbaya bila kuwa na bomu la nuclear. Je, ni kweli hiyo kitu itaweza kusababisha hiyo kitu? Sasa hizi theories nyingine, kwa sababu kutokana na hivi ambavyo maswali yanakuja na maswali hayana majibu ambayo yako direct au ambayo yanaeleweka, mtandaoni imekuwa sasa ni ile gombania goli. Kila mtu anakuja na sababu zake na theories zake, unaona kwamba kuna watu wanadai kwamba hii ni distraction, na wanaodai ni distraction ni kwa sababu kama nilivyosema wanahusisha mafaili yale Epstein ambayo ni kwamba yanahusisha ile, unajua, unyanyasaji wa kingono kwa watoto ambao humo wametajwa viongozi wengi wa serikali ya sasa hivi, unaona, wametajwa wa viongozi wa serikali zilizopita, wametajwa watu maarufu na kitu kama hicho. Kwa hiyo tunasema kwamba hii labda ndio ile inaenda wanataka kufanya ili kuzuia hiyo kitu, kwa sababu ukiangalia kipindi wakati Israel wa Venezuela wanavamiwa, pia kulikuwa na document zilikuwa zinatolewa. Kwa hiyo wapo watu wanakuja na hizo sababu, lakini sasa kwa sababu ushahidi hamna, inakuwa tu ni hoja na inakuwa ni conspiracies. Lakini ni muhimu pia kutofautisha kati ya kwamba hali halisi ya kwamba zile geopolitics za pale zilivyo za nchi za Kiarabu, kwa sababu inawezekana kwamba pia wakina Netanyahu wakaona kwamba sikia, huyu bwana Trump anatusupport sana na nini na nini, yani tuna nafasi ya kufanya sasa hivi, kwa sababu wanajua ndani ya miaka miwili na nusu hatokuwepo, na uhakika kwamba watakuja kupata hiyo support ya kufanya kutimiza malengo yao ya muda mrefu inaweza isiwepo tena, umeona. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo, na kila mtu anakuja na sababu yake. Je, lakini ni kweli hivyo kitu tunachozungumzia au la? Kwa hiyo hii vita ili uweze kuielewa lazima uelewe kiundani kwamba hawa wa Irani walikuwaje na wa Israel walikuwaje. Na kabla sijamalizia hapo, niseme tu kwamba Iran wapo wengi sana ambao walikuwa wanaipinga hii serikali yao. Umeona? Na kweli kabisa ile serikali ilikuwa inakandamiza sana watu, ilikuwa inaua, ikitokea maandamano watu wananyongwa, wanafanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni udikteta fulani ambao umeenda kwa muda mrefu. Umeona? Ni udikteta fulani ambao umeenda kwa muda mrefu ambao kiukweli yani ilikuwa yani kiukweli watu wengi wanafurahia kwamba hawa jamaa hata wamepigwa, umeona? Lakini sasa watu kunakuwa na upande mmoja huo wa kufurahia kwamba hawa jamaa wamepigwa, lakini upande wa pili anakuja maswali ya kwamba then what, unaona? Kwa sababu vile vita tu ya kwamba unafanya vita watu wanakuja kuathirika dunia nzima bila kuwa na clear objective ni vita ambavyo vinakuwa kama havina maana. Wewe unaweza ukawa uko zako hapo ukahisi kwamba hiyo vita inatokea tu Irani na Israeli, mimi haiwezi kunigusa. Hiyo vita inakugusa, inamgusa kila mtu. Kwa sababu hapa sasa hivi tu bei za mafuta zishaanza kupanda na bei za mafuta zitapanda dunia nzima. Kama unakumbuka ilivyoanza vita ya Ukraine na Urusi, hivyo hivyo tulisema haitatugusa, ikatugusa. Umeona? Kama huko Europe ndo kabisa gas prices na nini na nini zilipanda kweli. Lakini baada ya muda of course tukazoea na watu wakatafuta namna nyingine ya kupata sehemu hizo gesi. Mojawapo ilikuwa ni Qatar. Lakini Qatar sasa na wenyewe ile mitungi ya gesi au sehemu unakochimba kumepigwa mabomu sasa hivi. Kwa hiyo tena pia tutaisoma namba muda sio mrefu. Umeona? Na hii je, hii vita itaishia hapa? Ili ukitaka kujua hii vita itaishia hapa, je, ni kwamba watapiga kama hivi ambavyo wanasema kwamba tunaenda unapiga unapiga unapiga? Kwa sababu wako wataalamu wengi ambao wanasema kwamba hauwezi ukabadilisha serikali kwa kwenda tu kupiga piga mabomu. Kupiga piga mabomu na kuondoka, kwa sababu ukipiga mabomu hauui mfumo, utaangua viongozi lakini hauui mfumo. Je, ufanyeje? Upeleke watu kwenda kupigana boots on the ground? Lakini pia hapo tena inabidi uje ujifunze kutokana na vita ya Afghanistan ambayo ni kwamba walipelekwa Wamarekani wengi, wamekufa Wamarekani wengi sana sana sana, makumi ya maelfu ya Wamarekani wamekufa. Na baadaye kama unavyoona Afghanistan imebaki vile vile na viongozi wale wale Taliban wamerudi, wamekuwa viongozi wale wale, kwa hakuna kilichobadilika. Kwa ndo hapo watu wanaangalia ndio ile cost benefit analysis, unaona, au hii vita itaenea sehemu kwingine, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi tayari mabomu yanaruka sijui Bahrain, yanaruka sijui wapi UAE, yanaruka mabomu kila sehemu.
Kata yanaruka mabomu. Je, hawa na wenyewe wataanza tena kurusha mabomu? Kwa sababu wakianza kurusha mabomu ndio ile unaweza kukuta ile vita ikaenea ikawa kubwa zaidi. Na je, kama tunavyojua Iran alikuwa yuko karibu sana na China, alikuwa karibu sana na Urusi. Je, hao wataingilia kusema jamani, huyu rafiki yetu tunataka tumlinde? Na wakiingilia, je, itakuwaje? Maana wakiingilia hapo sasa inabidi tena kuwe na kundi lingine ambalo litakuwa liko na upande wa Marekani na Israel. Je, tunaelekea vita ya tatu ya dunia? Ndio vitu kama hivyo vya hatari ambavyo inabidi kuvitafakari. Na je, ni kweli kwamba hiyo wanasayansi wanavyohofia kwamba bana Iran itaamua sasa kutengeneza nuclear weapons fast? Kwa sababu nuclear weapons ni kwamba tu yani ikitokea kwa mfano kesho kesho kutwa tukasikia tu bana Urusi wamepeleka mabomu mawili ya nuclear Iran. Yani hapo inabidi hapo hapo vita isimame, kwa sababu yani ile bomu alichagui, unaona? Iran iko hapo hapo tu na Israel. Kwa hiyo yani bomu likishushwa moja tu yani, na kama unavyojua Israel ina watu milioni 9 tu na ni ndogo yani. Wao ukishusha bomu moja tu inaweza ikaondoa watu wote. Je, vitu kama hivyo vinafanyiwa consideration au la? Ndo taarifa za kujiuliza. Na je, Marekani itaendelea kujihusisha moja kwa moja na hii vita? Ndo maswali hayo wanauliza sana. Je, utaendelea kujihusisha na utajihusisha hadi ifikie muda gani? Kwa sababu hivi vita vya namna hii vinakuwaga vina faida kisiasa kwa muda mfupi, kwa sababu inawezekana watu wakasema kwamba bana, unajua zile wartime president ukapata pata kidogo support. Lakini kwa asilimia kubwa marais wote kwa muda mrefu in a long term wanakuwaga hawapati support ya vita ambavyo kama havi make sense. Unaona? Kwa ndo hivyo, hii sio vita tu ya silaha kama unavyofikiria ile bam bam bam, sisi tunashutiana sio na nini na nini. Hapana, ni vita ya kiitikadi, maana yake inaifanya hii vita iwe kubwa sana. Ni vita ya ushawishi, unaona, wa kikanda, umeona kwa ile ukanda wa ile wa Arabuni, umeona kwamba Iran wanaona kama vile ushawishi wa Marekani unakuwa mkubwa, kwa hiyo na wenyewe hawataki hiyo kitu, wanataka wao kama wao ndio na ushawishi mkubwa. Ni vita ya hofu vile vile ya kinachoweza kutokea, kwa sababu ndo kama hivyo Israel au wapi wanahofia kwamba jamaa wakiwa na bomu la nuclear tutajuta. Matokeo yake sasa ya hii vita ni kwamba ataweza kubadilisha siasa za dunia kwa miaka mingi ijayo. Umeona, inaweza ikabadilisha na ita balance of power, yani itabadilika kwa sababu piga huwa, yani hii ni vita kubwa. Yani hata Irani washindwe vita kesho kutwa na vita iishe kesho kutwa, tayari ile balance of power na mfumo mzima wa kisiasa wa nchi za Kiarabu utabadilika kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, hayo ndio niliyokuwa nayo leo. Kama kawaida, kama una lolote la kuuliza, unataka nini niongelee baadaye, kama unataka nigusie zaidi topic za namna hii, shuka chini hapo, shusha like, comment na nini na nini, uliza kama swali tutachukua, otherwise share na wengine. Mimi ni Tovuti na hii ni Mambo Vipi. Peace.
You.